Haya bana, leo ilikuwa ni uzinduzi wa Ray One Shine Collection hapa Usa River, na nilikwambia kama Mnazi TV kila kitu ambacho kinaendelea hapa nitakusogezea vizuri kabisa.
Foleni hii hapa. Haya, meza hii hapa tafadhali, tunaombeni meza hii hapa, tunaombeni, karibuni hapa. Wakati huo meza ikipungua hapa, tutakaribisha pia zile meza za wageni rasmi pamoja na wachungaji
So niko na CEO mwenyewe, Chief Executive Officer, inabidi tupige naye story. Mambo vipi mzee?
Mambo ni poa, unyama sana.
pia kwa ajili ya kupata juice,
Uko vizuri?
Niko unyama fulu.
tupate juice hapo.
Furaha sana.
Shani, jiandae
Ya furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nimetembea nacho muda mrefu.
brother wa interview, ukishakuwa tayari
Wakati unaweza ukajua tu kabisa kwamba kuna wakati unapokuwa na jambo kubwa kama hili unakuwa usingizi upate. Unaniona nimekonda, mimi sio mwili wangu, mimi mbavu, lakini safari zimekuwa nyingi, maana Nairobi wapi kutafuta mizigo.
Okay.
So furaha yangu ni kwamba naona kazi mission imetimia, ndio maana na furaha sana.
tunaomba wanahudumia waende haraka tafadhali,
Okay.
Ya.
Hivi imekuchukua muda gani haujalala?
msanii wetu viganja vitama viwele.
Yani siku ngapi hujalala?
Ya tangia nimeanza project hii ni kwamba nilianza hii project tangia mwezi wa pili.
Karibu.
Umeelewa? Sijui nikiongelea project manake kuanzia decoration, kuanza maandalizi, lakini pia vision imetembea miaka mingi.
Tunaomba tupate juisi pamoja na keki.
So kuanzia kuitendea kazi sasa hivi na miezi 4. Unaona hata sauti imepotea kwamba ulali, unajua kufanya kitu kikubwa kama hiki kinahitaji vitu vingi sana, inahitaji fedha, inahitaji nguvu, inahitaji uzima. Mimi nilikuwa silali, naenda Nairobi nakaa siku 7, narudi sipumziki, nashusha mzigo, naenda Dar es Salaam, natoka naenda Mombasa. Kwa hiyo leo inajikuta kwa sababu nimepata relief. Umeelewa? Ndio maana nafurahi sana.
Okay.
Yeah.
Unaonaje watu wamekuja wa kutosha bana hapa kushuhudia tukio ambalo wewe umeliandaa? Na mwanzoni kabisa nakumbuka tulikuwa tunazungumza, unawaza unaangalia hivi itakuwaje na nini, lakini unaona tukio limelipuka, watu wamekuja wa kutosha. Nini unajisikia?
Ya, mimi najisikia furaha sana. Niwashukuru wakazi wote wa Arusha. Kuna watu wametoka sehemu mbalimbali, lakini sio Arusha tu, Tanzania kwa ujumla. Kama unavyoona kuna wageni mbalimbali wametoka mbali, wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Nairobi, lakini angalia watumishi wa Mungu, waheshimiwa wa vyama na serikali. Kwa hiyo mimi lazima nijisikie furaha na niwashukuru kwa sababu wana majukumu mengi, lakini wamesema okay, tunaenda kumsupport kijana wetu. So mimi nawaasa tu watu, tunahitaji watu, watu ndio kila kitu. Fedha tunazihitaji, lakini watu ndio mtaji namba moja, then fedha zinafuata. Ndio maana na furaha sana.
Okay, hii bei ambayo umeitoa kwa siku ya leo ndio itakuwa siku zote au itakuwa ni tofauti na siku zingine?
Ya duka hili unajua sisi, mimi nimeangalia, nimeona kwamba watu wanahitaji vitu vizuri. Unajua dunia imebadilika, eh? Watu wanapenda vitu vizuri, wanapenda kuvaa.
Asante.
So mimi nilichopanga ni kwamba bei ambayo unaiona leo ndio inapatikana hapa ndani ya duka hili.
Haya, tunaomba wadada wa Sauledi, wadada wa Sauledi Beauty Salon, tunaomba zile meza kuu pale, tunaomba mwende kuwahudumia pale pale, zile meza kuu pale kwa mgeni rasmi pamoja na meza ya
Yaani haijalishi, yani bei ndio hizo, kwamba unapata kitu kizuri kwa bei ambayo umeipata leo na ndio hivyo hivyo unaipata. Kwamba mimi natoa bei ya ofa na ofa itakuwa ni endelevu. Ya.
Neno moja bana, tumalize ili tukuache kwanza uendelee kupumzika.
watumishi pale, tunaomba mkawahudumia wakiwa wameketi pale tafadhali.
Neno moja kwa vijana ambao ni wapambanaji kama wewe.
Wageni wengine waalikwa, unaweza ukapita pale ukapata juisi.
Ya, mimi napenda kuwaambia vijana wote ambao wana vision. So mimi nawaambia ya wamwombe Mungu kwanza wapewe uzima, lakini pia wafanye kazi kwa bidii, lakini pia wawe na vision kwa sababu maisha yanahitaji plani.
Wageni waalikwa, unaweza ukapita pale ukapata juisi, lakini tunaomba wadada wa Sauledi tukahudumie zile meza kuu pale pale. Tunaomba tuende pale tukahudumie, huduma ziende pale pale. Tafadhali tendeni haraka ili tuendelee kwenye swala la burudani.
Yani wewe mwenyewe ndio unaopanga unataka kuwa nani. So mimi nawaomba sana wafanye kazi kwa bidii, umeelewa, wasichague kazi.
Yes.
Unajua hizi biashara unaweza ukafanya hata bila mtaji. Watafute connection, waende madukani, kwenye maduka makubwa, duka ya jumla, waombe namba ya simu, waingie kwenye magrupu.
Wadada zetu wa Sauledi tafadhali mlioketi pale, tunaomba mtusaidie kuhudumia pale meza kuu, zile meza pale kwa watumishi pamoja na kwa mgeni rasmi.
Huyu anaposti 20,000, unaposti 22,000, unakusanya mtaji, unafungua biashara. Hata mimi naona ni mfanyabiashara mkubwa, lakini bidhaa hizi tunazipata wakati mwingine tunaziposti, tunachukua kwa watu wengine, yani kwamba unaona ameiposti, mimi naiposti, mtu akitaka anamuuzia.
Tunaomba wapate huduma wakiwa wameketi pale pale.
So mimi nawaambia plan ni kwamba unatakiwa uwe na vision, ufanye kazi kwa bidii, mwisho utafikia malengo yako hivyo.
Si ndio?
Yeah.
Uwe na vision na kufanya kazi kwa bidii kabisa. Ni CEO mwenyewe kabisa bwana Onesmo.
Tumalize zoezi la hapo kwa dada wa keki, alafu tuendelee na mechi za burudani sasa.
Of course ndio mmiliki wa hili duka la Ray One Shine Collection kutoka Usa River sokoni kabisa hapa. Ukifika barabarani tu bana, unaingia tu kidogo hapa sokoni bana, mkono wako wa kulia atuelekeze.
Labda nikukatishe. Nilikueleza juzi na kakaangu anaitwa Lei. Lei huyu hapa anaingia hapa. So Lei ndio huyo anaingia.
Ray ndo anaingia. Huyu ndo Ray.
Huyu ndio Lei sasa.
Sasa huyu ndo Ray ambao tuliongea naye, ulimzungumzia ile siku.
Juzi nilikueleza kwamba hivi Lei One Collection, Lei One ni muunganiko wa Raymond pamoja na Onesmo. Lei ameingia ndio kaka yangu sasa.
Bwana Ray, hem tusogee kwa hapa hivi, kwa hapa hivi. Bwana Ray, kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Shwari.
Mambo yanaendaje? Nirudie kwa nafasi ya upendeleo.
Shwari.
Yako vizuri?
Yapo vizuri.
Bana, unaonaje bana kijana mdogo wako bana ndo amezindua kitu kikubwa kama hiki?
Amepambana. Amepambana.
Amepambana.
Vijana wajifunze.
Okay.
Ukipambana tunatoboa.
Okay. Mpe ushauri mmoja tu hapa ambaye anakusikiliza hapa.
Mimi nachomuomba ni aongeze spidi na ajitambue zaidi.
Okay. Okay.
Kuna mafanikio mbele.
Okay. Ni maneno machache.
Awe mwaminifu kwenye kazi.
Awe mwaminifu kwenye kazi. Unasema mwaminifu?
Kazi yake aipende kabisa. Unajua kuna kupenda kazi yake, aipende.
Okay. Okay.
Akiipenda tayari uaminifu unakuwa umeshajengeka.
Okay.
Bana, ni maneno machache sana yani bwana Ray anazungumza kitaita tu yani hatutaki maneno mengi, lakini all in all bana ni kuhakikisha vijana wote tunaendelea kupambana, si unaelewa vizuri?
Vijana wapambane.
Vijana wapambane.
Wapambane. Inawezekana.
Hivi tumalize swali la mwisho. Ukiwa unakuja hapa unaingia, naangalia pale jina Ray One. Unaangalia Ray ni mimi huyo. Unajisikiaje sasa?
Vizuri.
Hakuna siku umemwambia bana yule mdogo wangu ile duka sio lake, ni langu. Sio unajua jina?
Wengine tuendelee kuingia dukani, tuendelee kuingia dukani pale kwa ajili ya manunuzi.
Amna, unajua haya mambo hayataki sana maneno mengi.
Wengine tuendelee
Okay.
Kisha kuwa na muunganiko lazima tuaminiane.
kuingia dukani kwa ajili ya manunuzi, lakini subirini kwa ajili ya burudani inaendelea.
Kwa hiyo mimi namuamini.
Duka linakuwa wazi kuanzia leo,
Okay.
Ndio maana huwezi ukasikia mtu akisema kwamba huyu ndo Ray au ndo mwenye duka.
itakuwa wazi kuanzia asubuhi kila siku saa 2 mpaka mida ya usiku kila siku.
Hamna. Ni jamaa yangu.
Duka litakuwa wazi kwa ajili ya kujipatia
Ni jamaa yako.
Ni bro wangu sana.
bidhaa original. Kuna suruali nzuri, kuna nguo za kike na za kiume, lakini
Namkubali. Na ni mpambanaji.
Hebu mpe mkono wa heshima bana, kumpongeza.
pia kuna miguo mizuri pale, viatu vikali pamoja na saa kali za sherehe mbalimbali
Hongera ndugu yangu.
Yeah, unajua ngoja nikwambie kitu.
utapata hapo humo ndani. Kwa hiyo hiyo ni Ray One Shine Collection ndani ya Usa River.
Unajua ukiongelea Ray, ukiongelea Onesmo ni muunganiko. Mimi naitwa Raymond, mimi naitwa Onesmo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue Ray One kuna Raymond pamoja na Onesmo. Tumeamua kufanya kazi, tunafanya kazi. Sisi tunafanya kazi nyingi kuliko hizi. Ila hatuwezi kuzungumzia hapa, tunafanya kazi nyingi sana. Hii ni moja tu kazi ambayo tunafanya hapa. Kwa hiyo watu wafanye kazi, wawe waaminifu, wafanye kazi kwa bidii, wawe na vision, watafika mbali.
DJ na wewe changamkia fursa. DJ na
Okay.
Hivyo.
technician, changamkia fursa.
Vijana wanafaa waamini kwamba inawezekana. Kujituma tu na kupambana.
Okay.
Yule msanii wetu wa viganja
Kweli.
Bana, tuendelee kujipambana na kujituma bana.
vitana ready, tuende kuendelea na burudani.
Hii ni Ray One, Raymond huyu hapa, Onesmo Mbondo anasimama ile one ndo huyu hapa sasa.
Wakati huo, baada ya hapo atafuatiwa na Shaksi. Baada ya Shaksi, King Bees, hakikisha nyimbo zako zinafika pale.
In case kama hujafahamu, hii ni Mnazi TV, tulikuambia tangu mwanzo kabisa tutakuletea kile kinachoendelea hapa.
Kama kutakuwa na mopali pia ameshafika, itapendeza pia.
Mimi naitwa Moni Mserafu Mvuvu Burudani, nyuma ya kamera naitwa Kennedy. Mpaka wakati mwingine, endelea kubaki na sisi, lakini cha kufanya kama unapenda kushine na kupendeza, bana, Ray One Shine Collection ndio sehemu pekee ambayo utakuja kudrip kuanzia chini mpaka juu. Nazungumza viatu, suruali kali kwa wa kiume, t-shirt za kueleweka, makoti. Mwezi wa sita ndio hapa town, baridi ile pale inakuja tu taratibu. So kuna makoti ya kinyamwezi sana, ndugu zetu wa kupenda kula majumba yale kama kobe, suti fulani hivi, njoo hapa, njoo chap chap bana, usariva tu hapa, mkono wako wa kulia dondoka, duka lenyewe linajielekeza tu, ukichungulia tu bango ni kubwa kabisa linajielekeza, dondoka hapa au wachie kwenye mitandao ya kijamii zile pale juu, mitandao ya kijamii bana ni Ray One Shine underscore collection pale Instagram na TikTok pia ni jina moja tu, Ray One Shine Collection. Utawapata buku maelekezo yako bana, hata kama upo hiyo unasemaga watu wakiwa wafanya kazi au wafanya biashara wa Dar es Salaam wanakwambia na mikoani tunatuma. Sasa hivi Arusha kupitia Ray One Shine Collection na huko Dar tunatuma. Mpaka wakati mwingine.